Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, tupo katika eneo hili la Chanika ndani ya jiji hili la Dar es Salaam ndani ya wilaya ya Ilala, na hapa tulipo tupo katika kieneo kidogo cha mmoja katika madada zetu walimu wa madrasa. Huyu ni mwalimu wa kike wa madrasa ambaye mashallah tabarakallah, kwa nguvu zake yeye mwenyewe ameweza kujenga jengo hili ambalo liko mbele yako kama unavyojionea, jengo ambalo limetokana na store ndogo, ofisi, chumba kimoja cha madrasa na vioo vitatu. Lengo lake, shabaha yake ni kwamba apate watu wa kheri wamsaidie kumalizia hili jengo na kumjengea madarasa mengine mmoja au mawili upande wa pili, ili aweze kufundisha watoto wa Kiislamu wanaoishi katika eneo hili la Chanika, kuwafundisha Qur'ani tukufu. Walimu wa kike ni wachache sana katika ulimwengu huu, hasa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Huyu ni mmoja katika walimu wa kike, ni mwalimu mzuri mashallah, mwenye kipaji cha kuwafundisha watoto wadogo, na hizi ndizo jitihada zake. Mimi ndugu yenu Nuruddin Kishk nikiwa na mwenyekiti wa taasisi Al Wadood, na kushotoni kwangu nikiwa na ndugu yetu mzee Yusuf Almaruf, na kuliani kwangu tena upande wa pili nikiwa na ndugu yetu Sheikh Hashim Madenge. Kwa pamoja tumekuja kuangalia eneo hili ili kukufikishia message ya dada yetu mama yetu huyu, ili wapenda kheri mujitokeze kwa wingi kumalizia jengo hili na kujenga jengo lingine upande wa pili, ili angalau tupate madarasa mawili au matatu kwa ajili ya kufundishia Qur'ani tukufu. Kumbuka ya kuwa miongoni mwa sadaka yenye kuendelea, sadaka jaria, ni kujenga madrasa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Qur'ani tukufu.
Tumshukuru Allah kwa kila kitu, kwa sababu yeye Allah ndiyo mfanyaji, sisi tunatekeleza kwa idhini yake. Wapenzi Waislamu, hili tukio la hapa tunaloliona, hii jitihada ndogo kufika hapa na kuwaeleza ni ndogo sana, kubwa mtaifanya nyinyi kumaliza hii kadhia, kwa sababu unapotoa kwa ajili ya lengo kwamba watu waelewe kujua dini yao na mambo mengine ambayo yatakuwa wataelezwa. Leo watu wanafika pahali, mtu anauliza Sheikh, eti ukifunga ukienda chafya hufungui? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini humu kwenye madaris ndio kwenye mafunzo. Leo Waislamu wangapi vipindi vyote vya Tanzania, Sheikh, nadhani maswali haya unaulizwa mpaka unachoka, na mtu makamo yake, umri wake wa aibu kuuliza maswali kama haya. Sheikh, ukienda Miayo, je, ukitoka Udenda unafungua? Hivi vitu havipendezi, lakini kwa sababu hatukutoka katika dini, hatukutoka katika mafunzo, twendeni katika mafunzo, tujengeni hii madrasa na nyingine zipo nyingi. Hii Tanzania, Dar es Salaam, huku mnakuona mbali kuliko hivi na mwitu huu ni Dar es Salaam, lakini tumeamua kufikisha tutoe haya mambo, yapo mengi. Kwa nini tushindwe? Tusishindwe na dini yetu, kwa sababu dini Allah anailinda tu, sisi tuijenge ifike pazuri. Na watoto ni wengi wanazaliwa wa kila aina, wa kila aina watoto wanazaliwa. Kama hawakupata mafunzo chini, tunakuwa hatuna watoto wazuri. Watakuja kuuliza maswali kama wazee wetu ama dada zetu, kama jamaa zetu, shekhe, mimi nimetoka usaha wa sikio, nitakuwa nimefungulia. Inna lillahi. Kwa hili tujumuikeni pamoja, tufanyeni khairi hii na nyingine zote zinazokuja. Assalamu alaikum.
Wallahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, nataka sasa walau tuchukue daura ndogo kabisa ili tuweze kujionea baadhi eneo lilivyo. Tuchukue jaula ndogo mimi na wewe. Hii ndiyo store ya kuhifadhia vitu muhimu vya madrasa, na hii ni ofisi, na madrasa yenyewe au darasa yenyewe ndio hili hapa.
Hii ndio darasa ambayo amejenga mwanamke wa Kiislamu na nguvu yake imeishia hapa, na lengo lake ni kusomesha Qur'ani yeye mwenyewe, si kwamba ajenge na mkabidhi mtu mwingine. Yeye mwenyewe ni mwalimu, mashallah tabarakallah. Na nyuma ya jengo hili kama unavyoona kuna ukuta mrefu umejitokeza hapo, pia amejaliwa kujenga vyumba vitatu, bimaana kwamba vyoo vitatu vya kujisaidia wanafunzi. Eneo lililobaki si kubwa sana, lakini linatosha kwa ajili ya kuweka hata madarasa mawili madogo. Eneo lake linaishia mpaka hapa. Kwa hiyo eneo hili lililobaki lote hili tunaweza tukajenga darasa. Wito kwa kila mwenye kupenda kheri, wito kwa kila ambaye anapenda madaris za Qur'ani zikithiri, na wito kwa yule ambaye anapenda Qur'ani iwe shafi'an lahu yawm al-qiyama. Qur'ani mshike mkono, weka hapa jengo la Qur'ani, watoto wa Kiislamu waweze kujifunza Qur'ani tukufu, na hii hautopoteza, bila shaka itaingia katika akaunti yako ya akhera. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa ndani ya Ramadhan, tena Ramadhani ya 16, atakayeitika wito huu akamalizia jengo hili na akajenga na lingine hapa, Allah ajalie awe miongoni mwa wale ambao Qur'ani tukufu itamshika mkono wake wa kulia na itakuwa ni mkono kwa mkono hadi peponi. Ni mimi ndugu yenu Nuruddin Kishki,